Niseme tu kwamba ni furaha kukutana na nyinyi tena kwa mara nyingine tena katika uwanda wa masumbwi, na nitumie nafasi hii kuwapongeza waandishi na vyombo vyote vya habari kutokana na sapoti na mchango mkubwa ambao imeuonyesha katika pambano la tarehe 14 pale Mlimani City, ambapo mapinduzi ya ngumi tuliyazindua rasmi, na nyinyi ni sehemu ya hayo mapinduzi ya ngumi. Kwa hiyo nawashukuru sana wote na wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika uzinduzi ule wa mapinduzi katika ngumi, na sasa tunaendeleza yale mapinduzi ambayo tumeyafanya. Na nyinyi kama wadau wakubwa tukaona tuwaite, tuwashirikishe mkiwa watu wa kwanza kabisa katika hili jambo kwamba mapinduzi yanaendelea. Na safari hii au kwa siku ya leo tumeandaa kitu ambacho tunaita usiku wa mabingwa. Tunajua kabisa kuna mabondia wetu wengi sana hapa Tanzania, lakini wapo mabingwa. Tunajua kabisa kuna mabondia wengi hapa nchini Tanzania, lakini kwa nini tusitambue kazi kubwa ambao wao wamekuwa wakiifanya? Tumeona tuandae siku ambayo itaitwa usiku wa mabingwa, na usiku wa mabingwa utafanyika tarehe 26 mwezi wa 12 ambao ni siku ya Boxing Day. Kwa hiyo niwaambie tu washabiki, wapenzi wa ngumi na wale wote ambao wanapenda ngumi, safari hii katika historia tunaenda kuweka historia nyingine tarehe 26 mwezi wa 12 ambapo tutawaweka katika ulingo mabingwa wetu hapa nchini Tanzania. Tunapozungumzia mabingwa hapa Tanzania, hatuwezi kuacha kuwataja mabondia kama Twaha Kiduku, hatuwezi kuacha kutaja bondia kama Mfaume Mfaume, hatuwezi kuacha kumtaja bondia kama Dullah Mbabe au Abdalla Paziwazi. Hatuwezi kuzungumzia mabingwa kama hatukumzungumzia Tony Rashid, lakini pia hatuwezi kuacha kuzungumzia mabingwa, hatuwezi kumwacha bondia kama Selemani Kidunda, ambako mambo makubwa aliyofanya kule amacha yameonekana na yeye anafaa na anastahili kuingia katika historia ya mabingwa. Lakini pia bondia mwingine ni wanaita Mkali Suma ama Ismail Galiatano, ambao pambano lake tarehe 14 ameonyesha mchezo mzuri na watu wanatamani kumuona kila siku. Kwa hii ni mwanzo au mwendelezo wa yale mapinduzi ambayo tumeanza. Na sasa tunaanza na mmoja kati ya mabondia ambao atakuwepo siku hiyo, na niseme tu mpaka sasa hivi mashabiki wenyewe watasema nani main card, kwa sababu mapambano yote ni main card. Kwa haya ni mapinduzi mengine ya ngumi.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia ningependa kutoa shukrani nyingi kwenu nyinyi waandishi wa habari mmeweza kujitokeza katika viwanja hivi vya 361. Kikubwa zaidi kwamba tunashukuru uwepo wenu. Sisi ni mabondia wa Tanzania na kama alivyozungumza promoter kwamba ni usiku wa mabingwa. Naamini nipo fiti, Watanzania wengi walikuwa wananisubiri kwa hamu. Ili ningeweza kukutana na Tina Mpei, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi ile pambano alijakaa sawa. Kwa hiyo promoter ameona kwa sababu nipo fiti na nimekaa kambi muda mrefu, ameamua kuniandalia pambano tarehe 26 mwezi wa 12, itakuwa ni siku ya Boxing Day. Nadhani yeye mwenyewe atazungumza itakuwa ni wapi, ukumbi wapi, na bondia ni bondia gani ambaye nitakayecheza naye. Lakini ni bondia kutoka nje. Nipo fiti nikiwa chini ya usimamizi wangu, usimamizi wa kocha wangu Lama Ja na timu yangu Narcos, na nisimamia vizuri. Na promoter ningemwomba aniletee bondia yoyote, sio huyu tu Chikondi Makawa kutoka Malawi, hata akiniletea Manny Pacquiao, Floyd Mayweather. Mimi ni bondia ambaye na mikono miwili na ninafanya mazoezi, niko fiti muda wote. Sio Chikondi Makawa tu, yoyote, hata Pacquiao aje katika viwanja hivi vya Tanzania, kwa sababu nimecheza fight nyingi nje ya nchi na hapa ndani, sasa hivi ni bingwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo nipo fiti, nipo fiti kama chuma. Kwa hiyo naamini Watanzania na wapenzi wa boxing wakae mkao wa kula ili kuangalia mapafu ya mbwa nini nawaletea. Sasa hivi nakuja na mapigo mapya, one inch punch. Nadhani wengi mmefuatilia ile mapigo one inch punch, unamgusa hapa mtu anaangukia upande wa pili. Kwa hiyo asante sana promoter kuweza kunipa nafasi na kwa kupewa dhamana kupeperusha bendera ya Tanzania.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, na vile vile nawashukuru wadau wote, hususani vyombo vya habari mkitufuatilia katika michezo na mpaka hapa tulipofikia mpaka hivi sasa. Na vile vile napenda kumshukuru waziri wetu wa michezo. Unajua ni mtu mmoja muhimu sana kusababisha ngumi za kulipwa nchini Tanzania Kupeleka mswada bungeni na sisi kutambulika kiserikali. Ila nataka kuambia tu Watanzania, tarehe 26 mwezi wa 12 narudi tena. Nzalamo Kalonga kubwera tena, nobwera tena. Tukutane tarehe 26.